Thank you very much, Governor. Lakini vile mnavyojua, msema Sinda akishaongea yeye ndio mkubwa ya wazee, mimi ningelikaa kama nimenyamaza. Kwa sababu naona Mungu amemjalia, ana miaka siku chache hivi, karibu siku chache atakuwa yuko na miaka 90. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Siku chache.
Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Ndugu William Samoei Ruto. Lakini na msicheke. Huyu Mungu ni wa maajabu sana. Na juzi nilipokuwa State House, nilimwambia kwamba wewe ni Mwenyezi Mungu alikuweka kwa kiti. Na sisi hesabu yetu ilikuwa na makosa. Tulikampeni sana, but you are smart and you outsmarted us. Sasa hivyo. Na Abaluhya bamala babola basatsa bayombananga. Shikali kario? Sasa yeye alitushinda.
Ongeza sauti.
Na mimi nataka, and I was the first person. Hii group uliona hapa yote ya MPs, Your Excellency. Wakati waliposikia nilisimama nikasema, and I was the first person. Both from Kenya Kwanza and from Azimio where I was. Kusimama na kusema ya kwamba wewe hapa kwetu kwa Waluhya, mzee wa boma, mwenye boma, Mungu akimchukua, na labda alikuwa na mama wawili kama mimi, ama watatu, vijana sana watasaidia hiyo matanga ya mzee azikwe haraka, warudi kwa nyumba ya hiyo mzee. Na kitu hufanyika, kuna kitu kikubwa sana Waluhya wanapenda. Mtu akishaenda wanasema ukoko, yaani wale dada zetu waliolewa kando kando watarudi baada ya matanga. Wakisharudi tena iko siku ya kunyolewa, watu watanyolewa. Wakishamaliza hiyo mambo yote, na wewe ni mtoto wa boma hiyo, yule mama mjane huwa yuko free. Ukiona mzee mwingine, wewe unaamuka kwako kwa ajili mko katika homestead moja. Na wewe unaona kamzee kengine kanaondoka kwa nyumba ya mama yako. Wewe ukiwa mtoto umekomaa, unajua sasa huyo ndio ba. Huwezi kwenda kuuliza baba ni nani, ni Nuru ni mtu. Walolo kwana kuona swali katika roho. Kwa hivyo, after the race, radio zilimwambia, kila kitu ilimwambia, William Samoei Ruto ndiye amechukua mama. Na wakati niliposema hivyo na nikafuatisha, nikasema ya kwamba tuko katika himaya ya William Samoei Ruto. Si namna hivyo? Na mimi mnavyojua, mimi niko na constituency. Sikuwa kwa siasa kwa ajili nilikuwa natafuta kiti, na nilikuwa nawaambia kila siku, mimi ni kiongozi wa wafanyikazi wa kimataifa na hapa kwetu na Afrika Mashariki, si namna hivyo? Na kukiwa na mambo ama mikutano mikubwa ya wafanyikazi kama kule Tanzania, mimi ndio nitakuwa huko kufungua huo mkutano na kiongozi wa nchi hiyo. Hata kukiwa kule Ghana, Accra, ambako niko na ofisi, mimi ndio nitafungua. Na itakuwa aibu sana Mama Madam Suluhu Hassan, ambaye ni president jirani, aniulize, "Ndugu Atwoli, kule Kenya kukoje?" Nimwambie kuko sawa. Kama Wakenya wa vijana wanasema, kuko poa. Swali lile atakalofuatisha atauliza, "How is the administration of William Samoei Ruto?" Serikali ya ndugu wangu William Samoei Ruto iko namna gani? Nyinyi mnatarajia nimwambie mimi niko kwa Azimio nangojea serikali ya Azimio? Na mimi nataka kumshukuru sana Kiongozi wetu Wycliffe Musalia Mudavadi. Na mimi nataka kukuhakikishia, Mheshimiwa Wycliffe, tangu mwaka wa 2016 mwezi wa Disemba ukiwa 31, tukukalishe kwa kiti kama mnenaji wa eneo hili na mzee Philip Masinde, mpaka sasa hatujaweka mtu mwingine, hakuna sherehe kama hiyo. Hatukuweka. Mtu akikwambia kwamba kulikuwa na sherehe ingine kama hiyo, unasikia? Zile mikutano zote tulikuwa nazo katika Bukhungu zilikuwa mikutano za kisiasa. Kwa hivyo utamuuliza William, mimi ni mzee wa area hii. Na William tulikosana tu kidogo because akianzisha chama chake cha URP na Mheshimiwa Washiali, Washiali is one of the most senior leaders in this region. Akitafuta alikuwa anakuja kwangu nyumbani, hata kama mimi hapana iko, wanakutana and William is here, I will tell you. And that is why 2013, baada ya election ya 2013, Savula yuko hapa, chairman wetu wa parliamentary group ya Kakamega, Bwana Shinali, na wengine mlikuwa nao. I was the first person ku advise hawa mwende mjiunge na William Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta kwa serikali yao. The same thing I've done as an elder, as a leader of the international repute, and as a son of the Western Kenya people. Na nataka kushukuru Senator Khalwale. Senator Khalwale, immediately after elections, he was the first person to come in me na kusema tufanye kazi pamoja. I thank you, Senator. Sisi, William, hapa hutaki introduction. Hapa ni pahali pako, wewe ni president sasa. Na juzi nilipokuwa State House niliambia nyinyi mkiwa nyinyi nyote pale, nikasema sisi tulikuwa na president, hata sisi na Murathe tukaitwa members of deep state. Na ulipita kwa sisi kama mtu anapita kwa shamba ile imetolewa mahindi. Na nikauliza Wycliffe, what makes you people think 2027 we would have gathered other from elsewhere another way of gaining or acquiring manhood? Manhood Mluhya ni usatsa. Yegeni kushinda wewe when you are in the center of political, administration, economic, and whatever you can name it in the Republic of Kenya. You are in the center. Nikimalizia, sitaki kwenda sana kwa ajili tumefurahi kukuona hapa. Nataka kurudia tu kidogo kitu LC alisema, kiongozi wetu wa hapa, Women Rep, mambo inayohusiana na domestic based violence.
Ama Azimio.
Nilipokuwa State House, niliappeal kwa His Excellency ya kwamba kule Geneva tulipitisha Convention 190 on elimination of harassment and violence against our sisters or our brothers anywhere, their respective places of work. Na tungelipenda hiyo sheria bunge yetu iidhinishe, we domesticate it, iwe part of our own guidance principles on issues related to harassment and violence against our sisters everywhere. Hiyo tutafurahi sana wabunge wetu na LC huko huko, tukubali hiyo Convention 190. Kule Australia, Prime Minister alikubali na akasema wata domesticate that particular area of the international instrument katika nchi yao tukiwa huko.
Mimi najua hapa sio tofauti, nyingi tumepitisha. Hiyo itatusaidia protect our sisters and brothers from their various places of work. Sisi tutakuunga mkono, Your Excellency, you are free. Come here wakati wowote. Pia nikisema kwa upande wetu kama wafanyikazi, watoto wenu wengi wako nje. Mambo ya outsourcing, employers wanafuta watu, wanabadilisha hao watu vibarua, wanachukua one of the supervisors. That is what is denying this country revenue. Hao watu hawalipi kodi, hawalipi pesa ya NHIF, hawalipi pesa ya NSSF. And I know wakati utaketi chini utaangalia hiyo maneno. Sisi wengine tungojee uweke mikakati in place so that you can put some policies in place that can spur economic growth and hence create more employment for our children. It is too early kuanza kupima umefanya nini, umefanya nini na umemaliza policy. Because sisi vile ulisikia bado tunangojea tusikie vijana wetu wengine wamepata kazi kidogo kama wakina Malala. Rashid atanisumbua sana akiwa na njaa. Hawa watu mpaka wapate kitu kidogo kidogo is when I would have peace in this region. Because you still have to come, you still have to come at any time, visit Wycliffe. Ukitoka kwa Wycliffe unapitia kwangu, ukitoka hapo unapitia kwa Mheshimiwa Khalwale, unaenda kwa LC, unaenda kwa Ottichilo, hao viongozi wote utawatembelea, but it will be more peaceful kama this my two boys. Because they will make a lot of noise. Na unawajua. Sitaki kwenda sana, Your Excellency, this is your area. I'm happy. Na mimi kwa ubaya wangu, sikiza, mimi ni KANU. Aliyenipeleka kwa KANU ni baba ya Musalia. Mimi ukinipeleka pahali kutoka hapo inakuwa ngumu. Sasa tulipokutana na Wycliffe, Wycliffe akasema tutembee barabara moja, and he's here. Na Wycliffe tena msiniambie toka hapo. Let me end it there. We wish you well, we wish your administration well. I want to thank our MPs. They are very responsible MPs. Iko mwingine baba yake mtoto ya Maungu yuko wapi hapa? Ile mtoto mjumbe wa Luanda yuko wapi? I worked with your dad. Your dad is a very good man. Na najua utafuata miguu ya baba yako, tutakuunga mkono. Thank you very much. Asante sana kwa kunisikiza.